Na hili ni zoezi endelevu kwa sababu yako mapori Wami Dakawa ambayo hayaendelezwi, watu wameyaweka. Kwa hiyo tunaanza na hapa Magogo, alafu safari hii inaendelea kwa wengine ambao wanamiliki maeneo makubwa ambayo hawayaendelezi. Kwa hiyo hizi leo ni salamu kwa hao wengine wanaomiliki kwamba tunaanza hapa na tunaendelea kwa watu wengine mpaka kila mwananchi awe anamiliki kipande cha ardhi.
Kweli kuhusu hili swala la mashamba makubwa linatuumiza sana sisi wananchi, kwa sababu kuna mashamba ambayo yamemilikiwa, wale waliowamiliki wenyewe wote hawapo, lakini wanamilikiwa na mabepari ambao wanatulalia sisi watu wa hali ya chini. Haya mashamba yalikuwepo tangu muda mrefu, wamewadidimiza wazee wetu, wameshindwa hata kuyatambua mashamba yao. Lakini kwa uongozi tuliokuwepo nao sasa hivi tunaushukuru sana, kwa sababu bado wanachimba mashamba yote yarudi katika mikono ya serikali ya kijiji.
Eneo hili halina mgogoro, ni eneo ambalo lipo ndani ya mipaka ya kijiji. Mwaka 2013 idara ya ardhi wilaya ilituonyesha mipaka yetu katika maeneo ambayo tunapakana na kijiji cha Luhindo na kijiji cha Dakawa, na viongozi wote tulishirikishwa. Kwa hiyo wakati halmashauri ya kijiji inafuatilia mipaka yake, ndipo tukagundua eneo hili amekaa mtu, na tulipomuita ofisini amesema kwamba anamiliki hekari 500 ambazo amepewa na halmashauri ya Luhindo, na tayari halmashauri ya wilaya imemkubali ya prosesi hati, mkoa umekubali kwamba yeye apewe hati wizarani. Kwa hiyo tulipoligundua hilo, tukaiandikia wizara kusitisha huyu mtu kupewa hati.